Kila anachotaka kukifanya pasiwe na mwingine watano akashuhudia, watatu na mimi wanne, waimarishwe si kwa maneno peke yao, bali kwa matendo waimarishwe. Anachotaka kukifanya ni kuwaimarisha. Yeye ni nani? Wamefunuliwa na Mungu, wakasema Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, akina Petro. Yesu akasema sio damu na nyama imewafunulia. Haleluya.
Amina.
Sio damu na nyama vimewafunulia, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyewafunulia. Lakini leo yale mliofunuliwa na Baba, nataka muone live ili mwimarike kwamba mko na mtu gani, mnafanya kazi na mtu gani, ili mnapofanya kazi mjue mnayefanya naye kazi ni wa wapi, ana nguvu gani, ana mamlaka gani, ili usiwe na sababu, usiwe na sababu. Biblia inasema alipowachukua akapanda nao huko, alipofika akawacha kando. Wakati mwingine kuna mazingira ya kuona, kwa lugha nyingine hawakujua. Anawachukua anapoenda nao, ana topiki gani? Kwa lugha nyingine kazi zake zilikuwa hazijulikani sana, kwa sababu alikuwa anaongozwa na Mungu, mara twende, mara twende, twende kafanya. Kwa hiyo hakuwashirikisha nini anataka akawaambie, nini anataka awaambie. Kwa walipofika akawaweka hapo. Biblia inasema sura yake ikageuka. Kwa hiyo nyingine akaamua kujionyesha, kuwaonyesha. Sura yake ikageuka, ikawa inawaka kama jua, mavazi yake yakabadilika, yakawa meupe. Biblia inasema kiasi cha kuwa kwamba hakuna aina ya dobi angeweza kuyasugua yakang'aa vile. Haleluya!
Amina.
Akageuka. Iko sababu yeye kujifunua, yeye kujidhihirisha kwao, si kwa sababu alisema lile neno kwamba wako watu mahali hapo ambao hawataonja mauti mpaka waone ufalme wa Mungu, lakini kwa sababu ya yeye kujifunua, kutimiza hayo. Yule wanayefanya naye kazi wasimchukulie kama wanavyomjua kwamba amezaliwa wapi, wana rekodi zake, lakini ndani yake si vile ambavyo wanavyojua. Hata kama amefunuliwa, kuna wakati mwingine kuna aina ya kuwa na mwili, kutazama kimwili kwamba nina mwili,